Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, Mwanavumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment na kutuonesha support sisi kama Wanavumbua TV kwa kuifanya kuwa iwe ndiyo TV yako namba moja online TV ambayo ina habari za uhakika na za ukweli na ambazo zina uchunguzi wa kina, kwani sisi ni professional waandishi wa habari ambao tunajua kazi yetu na tunaifahamu haswa, na ndiyo maana tunazidi kukuletea habari za kina na ambazo zimekuwa na msisimko kwa wapenzi wa soka Tanzania na duniani kwa ujumla. Sisi kama Wanavumbua TV tuliamua kujikita kuweka kambi katika viwanja vya Jangwani, yani tunazungumzia ofisi za Yanga, wengi wanaita uwanja ambao muda si mrefu unaweza ukageuka dimbwi, kwani kutokana na hali ya mafuriko inayoendelea katika jiji la Dar es Salaam, na wao ndio wako katika kando kando ya mto Msimbazi. Lakini pamoja na madhahama na magumu walioyapitia Yanga, wameonekana msimu huu wa 2019 2020 watakuwa mwiba mkali katika soka la Bongo na hakuna timu yoyote itakayoweza kuwafikia. Naam, tukizidi kuliongelea hilo, leo hii tunafuatilia wasifu wa wachezaji wa kimataifa kama Yanga wenyewe walivyolianzisha hili jina kwamba ndio wanaoweza kuwasajili wachezaji wa kimataifa. Leo tunaongelea wasifu wa wachezaji wa kimataifa ambao tayari mpaka hivi sasa tuna habari za uhakika kutoka kwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga Mshindo Msolla na msemaji wake Dismas Teni kwamba ni hakika tayari wameshasajiliwa na wameshatia timu katika viwanja vya Jangwani na wengine wameshaanza kufanyishwa vipimo vya afya. Naam, leo hii tunamzungumzia mtu mwingine si mwingine ni Walter Bwalya. Wengi hasa wapenzi wa Simba hawapendi kulisikia jina hili, kwani wakilisikia wanahisi kichefuchefu na dhahama kubwa katika masikio yao. Naam, sisi kama Wanavumbua TV tunaelezea wasifu wa Walter Bwalya. Wasifu wake ni kwamba Walter Bwalya amezaliwa Mei 5 mwaka 1995, ambapo mpaka sasa tunazungumzia akiwa na takriban miaka 25 na ni mshambuliaji huyo aliyezaliwa katika mji mkuu wa Zambia, ni tunazungumzia Lusaka, akiwa na urefu wa 1.8 mita na weight yake, yani uzito wake ni 78 kilogramu, ambazo kiukweli kwa mshambuliaji zinatosha, ila hatakiwi kuwa kama Romelu Lukaku tipwa tipwa wa Manchester United. Na nationality ni Zambia. Pia akiwa wanasema kabisa kwamba best foot, yani mguu anaotumia zaidi ni left foot. Current club aliyokuwa anachezea ni Nkana FC, lakini kwa sasa inabadilika na kuwa Yanga African Sports Club ya Dar es Salaam. Naam, tukizidi kuelezea kuhusu Walter Bwalya ni kwamba yeye anacheza katika position ya center forward, yani akiwa ni mshambuliaji wa mwisho wa timu ya Nkana FC. Hivyo Tanzania nao da Young Africans wajiandae kumpokea huyu mtu. Na wasifu wake mwingine Walter Bwalya ni kwamba katika CAF Champions League msimu 2018 2019 watu wa Simba wanamfahamu huyu. Appearance mbili akiwa na yellow card, hakuwa na yellow card yoyote, goals alikuwa nazo kama tatu. Naam, pia aliasisti mipira kama aliasisti mara kibao kabisa, karibia magoli kama matano hivi ambayo Nkana waliyapata katika CAF Champions League. Pia inaeleza kabisa kabisa kwamba amecheza mara nyingi sana katika nchi timu yake ya taifa ya Zambia, na pia amekuwa miongoni mwa wachezaji wa kutegemewa sana katika klabu ya Nkana na taifa lake la Zambia. Pia wanazungumzia kabisa kwamba amewahi kucheza ligi kuu ya Misri na amecheza pia katika nchi ya Ubelgiji, pia amecheza katika ligi kuu ya Poland na akarudi katika nchi yake aliyozaliwa Zambia, na ameahidi kabisa kwamba ataitumikia Yanga kwa mafanikio makubwa na anajiamini yeye ni mchezaji wa kulipwa na anaweza kufanya lolote katika ligi yoyote duniani. Wewe kama Mwanavumbua TV usahau kumwarifu na mwenzio kwamba Vumbua TV kwa sasa ndio kinara wa kukupa habari moto moto. Usahau kusubscribe Vumbua.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.